Hii ilikuwa ndio eneo la madawa ya kulevya. Watoto wetu tunaowazaa kila siku unamkuta anatoa kamasi. Watoto wao wanao supply hawa madawa, watoto wao hawatoi kamasi. Dar es Salaam kila siku ulikuwa unaenda watu unakuta wanatoa kamasi. Lakini wanaohusika ni watu wakubwa tunao. Tukasema hakuna cha mkubwa, lazima shike. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipojaribu kuzungumza kidogo, vita ikawa kubwa kwake. Hajasoma, hajafanya nini. Mimi hata hajui, lakini mradi anashika madawa ya kulevya, huyo ni msomi mkubwa. Kwani wenye viti mlioko hapa wote mmesoma? Kwani halmashauri haziendi vizuri? Kwani hamkupata matokeo mazuri kwenye ripoti ya Control Auditor General? Kwa sababu hata wasomi wengine wametuangusha. Kinachohitajika ni uzalendo na kuipenda Tanzania. Na huo ndio moyo tunaotaka kujenga kwa Watanzania, uzalendo.
Sipati nafasi ya kukuona kirahisi, Mheshimiwa Rais, kwa sababu kuna majukumu mengi na sifa kazini. Wakati nasoma Biblia nikakumbuka kumbe dunia sio ya Mungu. Na ujumbe niliona ni vyema niufikishe kwako. Dunia hii sio ya Mungu. Ndio maana sisi Wakristo kwenye sala yetu tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, kuna kipengele kimoja watu tunasema ufalme wa Mungu ushuke. Maana yake tunaita system inayo mbinguni ije duniani. Na hiyo ni haki, uadilifu, uwajibikaji na mwisho wa siku kumsaidia yule ambaye hana sauti kuweza kusikika na kupata haki anayotakiwa kuipata. Nikuombe ufahamu ya kwamba unapambana na ufalme wa shetani hapa.